Jeshi la Magereza hivi karibuni lilitoa onyo kali kutokana na kitendo alichokifanya Haji Manara katika mchezo wa Young Africans na Tanzania Prison uliochezwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Onyo la jeshi la magereza lilisema taarifa kwa umma. Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prison katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari alilokuwa amelizuia liweze kupita na yeye aendelee na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kulifedhehesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo kwa kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Baada ya onyo hilo la jeshi la magereza, Haji Manara leo ameweza kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nirudie tena kwa maandishi kuliomba radhi jeshi la magereza, kamishna mkuu na viongozi wote wa jeshi, askari na wote walioathirika na sakata la juzi. Hakuna maneno yanatosha kuzidi neno samahani. Ukizingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu kwa taasisi hii na nyingine za dola haiwezi kuwa na mbadala wa kuomba sana taasisi hii muhimu radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wake wote. Na hayo ndiyo maneno ambayo ameweza kuyaandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuomba radhi jeshi la magereza. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa nasi ili kupata habari nyingi zaidi, na mimi ni Nuru Mangi.